Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Ya kufanya hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa Jumanne tarehe 19 ya mwezi huu wa 12 kunako dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Wana Simba, nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti mstaafu wa Simba Sports Club ndugu yetu Field Marshal Hassan Dalali.
We jamani Simba wenyewe najua jamani Simba jamani Simba Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu, matango ndo kwetu, matango ndo kwetu. Haya jamani Simba jamani Simba Simba ndo kwetu. Haya matango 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 matango, mcheza kumimba mimba ukicheza na Simba.
Hassan Dalali Field Marshal tumemwalika hii leo hapa Mbagala aje kuzungumza nanyi wana Simba kuelekea katika mchezo wetu wa Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo muda si mrefu tutampa nafasi Field Marshal atoe ujumbe wake kwa wanasimba, awaite wanasimba tarehe 19, twende tukatimize mipango yetu. Lakini vile vile tunao viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa kubariki jambo hili. Tunaye Anet Christopher, yeye ni katibu msaidizi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam. Bi Anet, karibu.
Yewaje tunataka aje, yewaje aje mnataka aje. Haya mwanangu Tanzania, kaondoka bila kuaga, nasema Tanzania, haya nasema Tanzania. Haya matango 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 matango, huo mchezo kumimba mimba ukicheza na Simba.
Tunaye ndugu Yahya Athmani, yeye ni katibu wa Simba wilaya ya Ilala. Yuko vile vile Dr. Shija, yeye ni mwenyekiti msaidizi wa Simba wilaya ya Mbagala.
Wana Simba.
Yupo Mikidadi Ali, katibu wa Simba Mbagala.
Wana Simba wote ungane, wana Simba wote atacheza na Simba, atacheza na Simba. Nakwambia leo tuwakomeshe jeuri yao, nasema leo, haya nasema leo, wana Simba wote, wana Simba wote, atacheza na Simba. Mwanangu nakwambia leo tuwakomeshe jeuri yao, nasema leo. Haya matango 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 matango, mchezo kumimba mimba ukicheza na Simba.
Lakini mkutano huu ama hamasa hii tunayoifanya hapa Mbagala Zakhem ina baraka zote kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Ali Mangungu. Naye vile vile ana ujumbe wake ambaye amenipa nije niwaambie wanasimba wa Mbagala, wanasimba wa Dar es Salaam na wanasimba kwa ujumla kuelekea tarehe 19 mwezi huu wa 12 dhidi ya Wydad Casablanca. Shughuli zimemtinga, lakini ametoa baraka zote jambo hili kufanyika na jambo hili kuendelea. Kwa hiyo tuko hapa kwenye mikono salama ya Murtaza Mangungu, mwenyekiti wetu wa Simba Sports Club. Baada ya utambulisho huo, nipende kutambua makundi mbalimbali ambayo yameungana nasi hii leo kwenye siku hii ya hamasa. Kwa kuwa ni wengi na muda hautoshi, basi itoshe kusema tu kwamba wale wote ambao wamekuja hapa kutoka kwenye matawi mbalimbali, kwenye makundi mbalimbali, tunasema asanteni sana kwa kutuunga mkono, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, na hii ndiyo maana halisi ya Simba nguvu moja. Asanteni sana wana hamasa, asanteni sana wana Simba na wana Mbagala kwa ujumla ambao mmekuja hapa hii leo kuja kuhanikiza jambo letu. Ndugu zanguni wana Simba, jambo ambalo limetukusanya hapa ni moja tu, ni tarehe 19 kwenda kwa wingi Benjamin Mkapa kwenda kumpelekea moto Wydad Casablanca. Safari hii tunataka kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Muda utafika, tutazungumza mengi, lakini kwa sasa tupate burudani kidogo. Baada ya burudani takuja kumsikiliza Field Marshal Hassan Dalali anatupa ujumbe gani kuelekea tarehe 19. Ndio kwanza tumeanza. King Faida yuko hapa, Malaika Bendi yuko hapa, Doto yuko hapa na Misso Misondo yuko hapa. Kimsingi ni kwamba inyeshe liwake, tuko hapa Mbagala Zakhem kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili ya kuifurahia Simba yetu. Asanteni.
Sana anakwambia yule wa kwanza mweupe. Basi na mimi nitakwenda hapo hapo. Sasa viongozi walipomtaka Benchikha, Benchikha akauliza, naomba nataka nipate clip au video za Simba mbili tu. Viongozi wakatuma ya kwanza ya Simba Day. Wakati bwana mmoja hivi anasema pale, toka zamani Simba haina mpinzani, mnyama hana mpinzani, si ndio? Lakini ule umati wa watu ulimfanya Benchikha ndio hii kweli Simba nataka mimi kweli hii. Akatumia video ya pili ya juzi tu hapo. African League inaita eh? Wakamuona yule Benchikha, akamuona rais wa FIFA anasema nguvu moya. Yaani Simba nguvu moya. Nasema hii ndio inanifaa kwa sababu hata rais wa dunia anaitambua Simba. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kufundisha Simba Ahmed kwa sababu anaona Simba wanajaza watu, uwanja unatapika. Hii ndio timu inanifaa mimi kuja kufundisha. Na ndio maana Benchikha amekubali kuja kufundisha Simba kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaonekana uwanjani. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawaomba sana tumpe support Benchikha. Tumpe support Benchikha. Anataka kuona wale watu waliowaona zile video. Au jamaa huko achana nao, watu wa misuli achana nao. Kwa sababu hii haiwa huu. Ile huu. Haya yetu sisi. Unauona mkono huu? Una vidole vitano, si ndio? Cha kwanza hichi kidole gumba manake wazee. Cha pili hichi manake wanachama. Cha tatu hichi manake washabiki. Cha nne hichi ni wachezaji, na cha tano ni benchi la ufundi. Hawa wakikaa pamoja, hawa hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Na mfano huo huo, unapotaka kula ugali, vidole vitano ndio vinaosonga tonge, au sio? Au tonge inaingia bila kusongwa na vidole vitano? Lazima uchukue mkono wako, vidole vyako vitano, unakata tonge na leo unatia mdomoni unashiba. Sasa mimi nakuomba Ahmed, fikisha salamu zangu. Viongozi, tuzidishe umoja wetu. Hawa watu watano hawa tukikutana kwa pamoja, tukawa na eneo letu moja, walai hakuna kuishika Simba. Hii Simba hii unaiona Simba hii.
Hakuna timu kama hii. Timu nzuri. Kwa nini wachezaji wanakosa magoli? Kwa nini? Nyie hamuoni? Jana wale Kagera wachukua goli 10 jana wale. Kuna nini? Tuiteni wazee jamani, tunajua tuiteni wazee. Kila siku mimi nasema wazee tuiteni. Msitudharau. Haiwezekani, haiwezekani. Tuna timu nzuri sana. Kwa nini pale kwenye sita goli halionekani? Kudadadeki. Kwa nini tuiteni wazee? Msituache wazee jamani. Nililalamika siku ile hapa mwaka jana hapa. Mbele ya babla pale. Narudia tena. Usidharau wazee wenu. Liko jambo. Tupeni ruhusa twende sisi kule, kudadadeki tutaua mtu. Watu wanakufa Israeli huko Gaza huko. Itakuwa Simba. Tutengeneze mambo pale. Kama una tabia kupiga misumari watu utaondoka wewe na baba yako. Asante sana.
Au aendelee? Aendelee au kamaliza? Dakika 2 Field Marshal. Wana Simba wanataka kukusikia tena.
Jamani, maneno yangu mimi makali sababu yanatoka katika moyo kabisa, ya uchungu sana. Inaumiza sana. Mwapa nafasi ya kusema sema sana. Hata mimi jamani nitakuona misondo kwanza. Na mimi nitacheza misondo, mimi nina koti langu, bonge la koti hapa. Kama lile pale. Na mniwezi. Mimi nasema kama mzee wenu nipo. Tutashirikiana kwa lolote lile. Lolote mtakalohitaji mzee wenu mimi nipo. Wala sikae mbali. Wala sikae mbali, nakaa nyumba nyeupe tu hapa. Nipo. Salamu zitakuwa zimefika tu, zitafika salamu. Sababu viongozi wako hapa na media zimerekodi hapa. Tunasema wazee tupeni nafasi. Tupeni nafasi. Twendeni tukaongee na vijana. Tupeni nafasi. Tukafagie fagie pale ndani. Ndio. Kwani kuna nini bwana? Unajua tuseme kweli, jana mimi niko shamba, lakini nimeangalia mpira. Goli alofunga Boko lile. Nikamtazama Boko, nikamrudisha miaka 5 nyuma. Kasema Boko huyu jamani ndio yule ya siku zile. Lile goli lile duniani hakuna. Hakuna duniani. Ndio. Lakini utafanyaje sasa? Utafanyaje? Leo kweli Baleke haoni goli kweli? Kweli. Jamani.